Mtakumbuka tarehe 30 mwezi uliopita nilikuwa wa kwanza kuchukua fomu hiyo hapa, na kama utaratibu unavyotaka nilikwenda katika mikoa yote ya Zanzibar kupata wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kwa wingi sana kunidhamini, na kwa kweli ile idadi iliyotakiwa tuliivuka sana, wengi sana walitaka wawe sehemu ya kunidhamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa utayari wao wa kufanya hivyo, na hatimaye leo nimerudi kuwa kama kawaida wa kwanza tena kurejesha fomu yangu hapa. Kwa hivyo hatua kubwa hii ya kurejesha fomu imekamilika. Sasa hivi tunasubiri uteuzi rasmi ambao tumepewa taarifa hapa na tume kwamba utakuwa tarehe 11, na sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kampeni zetu rasmi tarehe 13 tukijaliwa mwezi huu. Wito wangu tu kwa wote ambao tunagombea, basi jambo la kwanza liwe tunahubiri amani kwa nchi yetu. Sote tuwe tuna kauli moja katika hilo ili tuweze kudumisha amani tuliyokuwa nayo, tufanye kampeni za kistaarabu ili hatimaye mshindi aweze kushika dola na tuweze kufanya kila litakalowezekana ili nchi yetu iweze kuendelea zaidi.
Na haya mambo yote mnayoyaona yanakuja kutokana na utulivu, amani ipo, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa zaidi kwa tukiwa na amani kama hii.
Wananchi wote wa Zanzibar au Watanzania wote wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi kutokana na viongozi wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu yale ambayo wanayafanya na yale ambayo walikuwa wanatarajia kwa muda mrefu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wanaona yameanza lakini hayajamaliza. Wanaamini hawa ndio watakaoweza kuyamalizia yale ambayo wanahitaji.
Shukuru sana Chama chetu cha Mapinduzi kwa siku ya leo, mgombea wetu wa urais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kurejesha fomu, na ambao siku hii tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana. Kwa sababu awamu ya mwanzo alichukua, tulikuwa tunasubiri kurejesha, na imani kwamba fomu ile imerejeshwa sasa hivi inaonyesha wazi kwamba sasa hivi tayari tunajiandaa rasmi sasa kwa uchaguzi, kwa sababu fomu imesharejeshwa na imani kwamba fomu imejazwa vizuri, wala haitakuwa haina tatizo lolote. Kwa hiyo tuna imani kwamba rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atakuwa ndiye mgombea wetu kutoka Chama cha Mapinduzi kipindi hichi.